Kwenye fani, I'm the young king, usiulize mini
Aye aye, was going good farm.
Kang kang. Aye, jeshi ya Sheng Talk kama kawa.
Mara ingine au sio?
Jo buda John, venye unatucheki tuko outdoor mara ingine.
Aha, mjamaa jo tuko mtaa ya Ungu wa Ro.
Jo tako tunabonga jo na maraia wetu wa mtaa, tujue mat mbaya ni gani, Kiroma ni gani.
Aha. Ejo. Ejo tu vibe jo na mangro wa hii mtaa tujue wanambambaje.
Jo pia tutakuwa tunachukua masheng word kadhaa, kwa hivyo stick around, au sio?
Au sio? Sheng Talk kama kawa, kumbuka ukidai kubonga na sisi.
Kila mahali jo ni What's Good Live.
Au sio?
Bang.
Ra.
hadi manzi yako anajua mini fisi.
I'm dropping it down. You dropping it down. You dropping it down. You dropping it
Mara ingine tuko Dagoretti South Empowerment Center.
Yeah.
Nimegongana hapa na mzito wetu, wacha kwanza tujue jina, brother.
Kweli mimi naitwa Kim, founder wa Street Talent Africa.
Aha. Aha.
Si deal na talent development za vijana huku hivi Dagoretti.
Aha.
Na sasa hapa penye tuko, hii ni center ya vijana.
Aha.
Yeah.
Wazi, so umekuwa ukido hii story for how long hivi?
Manze ni kitu ya lifetime jo.
Aha.
Niko na kitu kama 10 years.
Aha.
Yeah.
Na nini ili come about ndo mkaamua jo tuanze kudevelop hizi matalent za mayouth man mtaani?
Okay, kitu ya kwanza tuliangalia ni ati ukiangalia system imededi.
Aha.
System haingianagi na mambo ya talent.
Aha.
So right now tuko na organization inaitwa Street Talent Africa.
Aha.
Na kitu tunafanya, tunaingia kwa machuo, kwa mitaa na pia kwa hizi ma children's home.
Mhm. Aha. Mhm. Okay.
Tuanzisha ma club za talent and then tunawork na vijana wako na talent, wana give back to the community through mentorship.
Mhm. Wazi jo, na maybe mna target wase wako aged from ngapi to ngapi?
Okay, tuko na program tatu.
Okay.
Moja inaitwa Toto Talanta.
Mhm.
Hiyo ni ya vijana, ni ya watoi, toto as the name suggests.
Wales. Aha. Mhm.
Ni ya watoi wadogo.
Mhm.
Tunaingia kwa machuo, nini, tunaanzisha hizo ma clubs, tunawanacha and then ni kama mentorship journey.
Okay. Aha.
So tuna target from kitu 9 years to 13 years.
Nice.
And then kuna Chipua Talanta.
Mhm.
Hii ina target tu ma teens. And then from that point si huwa na ma event tuna holdingi mara tatu kwa mwaka.
Okay.
Zinaitwa Art Art Festivals.
Zinaitwa nini?
Art Art Festivals.
Oh, wazi. Aha.
Yeah, roho ya kiusanii.
Ndio hiyo mzito.
So hizi event si huleta vijana pamoja.
Aha.
And then tunaangalia partners wenye wako kwa community ama tuseme Kenya mzima, si community peke yake.
Mhm. Mhm.
Hawa partners wako na interest na talent development.
Aha. Wazi.
Hii inakuwa ni kama platform ya kuwaleta pamoja na kuwa link up.
Ngĩcemania na mũirĩtu wa ngirigacha wa Ũgĩkũyũ. Tiga nĩwe mũirĩtu ndingĩarũgama na tiga nĩwe. Ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania ya ngina nyori.
Aye jeshi, bado tuko hapa Dagoretti South Empowerment Center, tunaendelea kumeet maangro. Wacha tujue angro wetu wanaitwaje. Ni aje mzito?
Poa sana.
Jina ndio nani?
Mi naitwa Mwas aka Mwangize na mi ni guitarist Mugithi.
Aha. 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 Jo, alafu tuambie jo tuko area gani hapa?
Yeah. Hapa mko Kawangware BP.
Aha.
Yes.
Na hii facility inajitaje?
Inaitango Youth Empowerment Center, Dagoretti South.
Aha. Wazi wazi. Na so wewe unadu nini kwa hii base?
Yeah. Okay, mi ni waka wa hapa but nachezanga gitaa bado.
Aha. Aha.
Yeah, yes.
Wazi. Na passion jo ya kagita ilitoka wapi?
Yeah.
Ulilearn wapi?
Mimi tangu kitambo nimekuwa nikitaka kuwa mwimbaji na hiyo ndio passion yangu.
Aha. Aha.
Sasa venye mi niliajiriwa hapa hivi nikapata kuna vitu mingi zi hufanyika ka kucheza, kuna watu waufunza gitaa nini nini.
Aha, aha.
Mi nikaingililia gitaa juu ndio nilikuwa napenda sana kuwa napiga.
Wazi wazi. Alafu nimesikia type ya muziki yenye una play.
Yeah.
Hebu tuambie ni wasee gani huku inspire, inspiration hutoka wapi?
Kuna jamaa anaitwa Jose Gatutura, kuna mwingine anaitwa Samido ametokea, na kuna the late nani Salim Junior.
Aha. Aha. Salim Junior.
Yeah.
Wazi wazi. Alafu maybe tuambie so far kuna ka anything umerecord hivi ama ya ma plans?
Okay, sijarecord bado lakini nimeandika nyimbo zangu but because of nini kukosa pesa nini bado nimelelo mpaka wakati nita get do.
Aha. Aha. Aha.
Vauka ngware, toka ngware, kawa ngware na manane wanatambua mimi ni mnare toka zile enzi za kale, najitahidi kuwa pale, leta kush, leta nare, uti adi tuli safi, every nigga wanna party. Tangu enzi za jamu, man, I've been a gangster, always in the front line, punchline disaster. Ka hip hop ni movie, basi buda mi no master. I want my fake MCs, mi waosha kama dasta. Nilipofika si rahisi, wacha ninene chenye nahisi wanajifanya
Hustle yenyu ni gani? Najua of course watu wanaona but kaa watu wajui jo. Hustle yako ni gani, brother?
Mi hustle yangu ni hii hapa uchoraji, ni kipaji.
Aha.
Choraji kipaji jo, rhyming kama kawa. Brother, ulianza jo hii hustle yako maybe siku gani hivi na the journey imekuwaje?
Nilianza kuchora last year mwezi wa 5 hivi, ndio niliona niachane na hizo hustle za mtaani. Juu niko na talanta, wacha nifuatilie na ni push, na sasa ndio nimefika hapa. Journey haijakuwa easy though, lakini venye na proceed najua itajipa.
Nayo. Alafu jo pia hii type yako jo ya art jo, maybe kwa wase hawana rada kama mimi na unajua inakaa so real jo, unatumia tools gani na maybe hii art inaitwaje?
Hii ni fine art, yeah, na hyperrealism, though si fine detail sana, lakini natumia pencils za Staedtler na raba. Yeah.
Alafu jo hizi mali zako jo ushaizisukuma hivi?
Nasukumaga hadi ni commission.
Aha.
Yeah.
Wazi jo, na maybe unasukuma maybe for how much hivi, price zako zinachezaje?
Okay, inaenda na size na watu wangapi wako kwa hiyo picha. Sasa hii ni A3 size na isukuma kwa 35.
Alafu maybe ni passion ama pia hizi skills kuna msee maybe hapa alikufunza ukalearn mahali?
Ni passion na kulearn kwa through observing na kulearn kwa watu wengine. Yeah, unaweza ingia FB ama YouTube. Yeah, una learn na uchambue, lakini bado hapa mori wangu bado amenisaidia sana kwa hii journey ya art. Yeah, juu sasa amechopia, mimi sijachop.
Mzito hapo, hebu kwanza wapige na jina jo kaa watambue.
Kwa majina naitwa Brayo, ukipenda niite Kiongozi.
Kiongozi. Wazi.
Najulikana sana hivyo.
Kiongozi, nasikia umesomea haya maneno jo. Umechambua nini?
Art tumechambua like the field yote ya art kuanzia contemporary to the current art tumechambua.
Aha.
So art ni diverse sana. Kuna visual na performing arts. So kenye tunadu sahii inaitwa visual arts. Then visual arts iko na category kibao.
Okay.
So kenye huyu anadu inaitwa fine arts.
Okay.
But boy wangu hapa aliamua kuperfect hiyo art anadu sahii inaitwa realism.
Okay.
Ile point akichora unaona mpaka pimples kwa face, hiyo inaitwa realism kind of art.
Aha.
Iko kwa paper but unaona ni kama unaweza shika hiyo kichwa hivi uivurute like kitu real kabisa.
Jo.
Hiyo ni realism kind of art. Then kuna art inaitwa abstract, kuna mixed media, kuna graffiti. Hizo zote unacheki zina like kwa art.
Zote ni
So mi niliperfect graffiti na kuchora na biro.
Wazi. Umekuwa ukido story for how long na passion ilitokea wapi ya kupursue arts?
Okay, actually passion ilianza nikiwa primary around kitu class 6 hapo hivyo.
Na imekuwa fiti jo. Umenichapia piece ni wewe ulishughulikia?
Hii piece ni mimi nilishughulikia.
Hebu tuambie kitu about it, man. Nini ili go through your mind maybe ukichora ama ukianza?
Okay, so hii piece inaitwa, theme yake ni walking on water.
Aha.
So utacheki dove, hiyo ni eagle. Basically si wote tuna understand nini, understanding ya eagle ni mnyama you fly high. Naona ni bird you fly high. Utapata kuna hizo moment life inakupatianga challenges, life inakuthrow na ma setback, ma obstruction, but sasa ukiwa na mentality ya eagle, uta fly high, alafu wasee watakutumia ka example wenyewe.
Aha. Aha. Acha tuanze kwanza na mashengward. Tunasikia mna rep maarea tofauti tofauti.
Inafaa hivyo kabisa.
Unatugonga na Shengward na maana yake. Tuende kazi.
Mimi yangu bana, unajua nimetoka system, kwa hivyo sijachambua bana ka kidaga, lakini ya kwetu tunaweza sema kiumbidho, sukuma mbili na spinach moja ndio hiyo sasa.
Aha.
Kweli kiumbidho unacheki? Kweli unaona?
Kweli wazi jo.
Kijina tu hivi.
Aha.
Au nursery dropout. Hiyo mtaa Ungwaro ni uko class 1.
Aha.
Jina ingine tunaita Kondiko, tunaitanga bulletproof huku mtaa Ungwaro.
Ah, wazi jo. Jo, maybe nikikamii mtajo nadai kufinya jo, ni base gani imetambulika? Eastlando kuna base ya Nyaga, Ndondo kuna base mingi. Hii mtaa ni wapi natambulika?
Mlango Soko.
Mlango Soko.
Mlango Soko ndio base yenyewe.
Au sio? Tukimalizia malizia ma big up kwa maarif, mabeshte wa mtaa.
Mimi naweza big up Fave wa Miae mwenye alinilea nikiwa shule, Faisal Abdul, na naweza big up kale kapedika kwetu hapo hivyo City. Shukran. Tena naweza big up kwa watu wote wa Mamat, wametusaidia sana na wamepea tu vijana kazi. Shukran.
Nita big up mori yangu anaitwa Litos, Gunpowder, Social Palma, na nita big up bado Masangu kwa kunipatia hii fursa ya kukaa huku kusoma. Nita big up bado relasi yote ya mtaa, maarifu yangu bado majirani na bado mamori yangu yenye tumekaa nao, na shukran kwa na kitanda ya chuma bado nita big up, na githeri ya jioni bado anajiita hivyo FB.
Na big up wote wote wanatuona.
Aye wazito ndio tunakafunga.
Aye aye wazito jo, venye unacheki ndio kukafunga kafunga hii area.
Aha, but imekuwa massive jo, tumepigwa jo na mayouth man wengi wametupea masheng word of the day.
Aha. Jo, big shout out to my artist wote jo wa hii area.
Jo, big shout out kila raia jo ako hii mtaa ya Ongwaro na shughuli yake.
Aha. Jo.
Tumeshukuru sana, au sio?
Jeshi yote ya matatu, jeshi yote iko pale kwa stage, fundi wa viatu pale kwa stage pia, au sio?
Jo. Jo. Kama kawa jo, kumbuka show ni kila Monday usiku
Aha. Saa 2 ya usiku, au sio? Na ni one people, one nation, ukabila z, au sio?
kama kawa. One nation, ukabila z.
Ra.
Bosses, everybody bosses.